Mambo vipi mtazamaji wa Mtani TV? Stori kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa tokea kwenye majuzi ni kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube na performance ambayo ameionyesha kwenye michezo mitatu mfululizo. Hajawa na wakati mzuri sana. Shabel Daniel, mambo vipi?
Bana safi.
Wewe ni mchambuzi wa soka na soka unalicheza na uzuri unacheza kwenye zile nafasi tatu za juu. Prince Mpumelelo Dube anakutwa na kitu gani kwenye nyakati hizi?
Kinachomkuta Prince Dube ni tatizo la kisaikolojia. Anashindana yeye na nafsi yake mwenyewe kwa sababu ni mshambuliaji mzuri sana ambaye amekuwa na uwezo tangu amefika kwenye ligi ya Tanzania bara zaidi ya misimu 7 iliyopita. Amekuwa na huo uwezo wa kuconvert nafasi ambazo hata zile za kawaida ambazo amekuwa akizitengenezewa na wachezaji wenzake. Lakini kwa bahati mbaya sana ni mchezaji ambaye huwa anaanzaga misimu takriban mingi akiwa katika kiwango cha chini kidogo mpaka pale atakapo pick up form yake na kuanza kucheza vizuri. Ilitokea hivyo msimu uliopita wakati ndo anajiunga na Young Africans. Mechi za mwanzoni kabisa nyingi hakuwa anafunga magoli, alikuwa anakosa pia magoli mengi mpaka pale zikatoka video, zikatoka picha zikimuonyesha kwamba ameenda kuombewa kwa mchungaji, na ndipo neema kuanza kufunga magoli ikianza kumrejea. Na Dube amekuwa ni slow starter kwenye mashindano mengi ambayo amekuwa akianza, lakini amekuwa na bahati mbaya hiyo kwenye mashindano ya ligi hasa, kwa sababu amekuwa ndo anacheza mechi nyingi, anapoteza pia nafasi nyingi, lakini pia saikolojia yake inamuonyesha kabisa ni mtu ambaye hayupo sawa, anashindana, anapigana vita vingi sana kwenye akili yake, kitu ambacho kinavuruga utulivu wake ndani ya uwanja kwenye michezo ya ligi mpaka sasa hivi.
Kwenye mchezo dhidi ya Silver Striker kwenye dimba la Benjamin Mkapa hakuwa na nyakati nzuri mpaka ikafika wakati akaomba sabu. Inawezekana pia kwa Dube mwenyewe akawa anajilaumu na hiki ambacho kinatokea sasa hivi.
Ya, lazima ujilaumu. Kuna kipindi unajihisi kabisa kama una mkosi, lakini ni mpira wa miguu. Sijui kipi ambacho anakipitia, lakini nimejaribu kufanya utafiti kwenye vitu vyangu, kwenye uchunguzi wangu nikaja kugundua kwamba Prince Dube msimu huu kuanzia kwenye maandalizi kuna vitu vilikuwa vinaendelea kwenye eneo lake la management yeye na klabu ya Yanga. Kuna fedha alikuwa na dai za usajili ambazo alisajili ile signing fee, kuna fedha alikuwa anazidai, na pia kulikuwa kuna tetesi kwamba Yanga wapo kwenye hatua za kutaka kumwacha kwa sababu ya majeraha ambayo alimalizana nao msimu uliomalizika. Lakini pia unakumbuka Yanga walikuwa na mpango wa kumsajili Jonathan Sowah kama mbadala wake. Kwa hiyo ni kama vile Yanga walikuwa wamemtenga kwenye mipango ya msimu huu mpya, na yeye ni kama vile alikuwa ameshajiandaa na maisha nje ya Young Africans. Inawezekana ni sababu ambazo pia zimepelekea kuathiri kwa kiasi kikubwa uwezo wake. Lakini pia lazima watu wafahamu kwamba Prince Dube hakumaliza ligi vizuri msimu uliomalizika, alimaliza akiwa na majeraha. Inawezekana pia msimu huu ameuanza akiwa hayupo fit katika kiwango kile cha maximum cha utimamu wake wa kimwili. Kwa hiyo inawezekana labda anacheza beyond vitu vingi ambavyo vipo nyuma yake, maumivu labda akupona vizuri, labda kurecover vizuri, anacheza akiwa hayupo 100%. Lakini pia inawezekana anacheza katika timu ambayo inamtazama kama mtu ambaye hawa appreciate. Yaani yeye anahisi, kwa mimi kwa tafiti zangu ninazozifanya kuhusiana na Prince Dube, anahisi kwa watu wake wa karibu sasa hili nalizungumza kwamba Prince Dube anacheza Young Africans akiwa anahisi watu hawa appreciate enough mchango wake katika timu. Kwa hiyo ni vita tu ya kisaikolojia ambayo anapigana nao sasa hivi, lakini unaweza ukaona bado mashabiki wa Yanga wanampenda, viongozi wa Yanga wanampenda, wanaendelea kumpa support. Kwa ni yeye sasa kidogo mechi to mechi aendelee kugain hali ya kujiamini ili aweze kurejea mchezoni mapema na kuweza kuisaidia Young Africans, kwa sababu tunaelekea kwenye hatua ngumu kwenye msimu huu. Mashindano ya CAF group stage yapo njiani kuanza, lakini pia ligi unaweza ukaona imechanganya moto tayari. Young Africans wamesha drop points na wapinzani wao wanaendelea kushinda gain point. Kwa hiyo ni msimu ambao umeanza kwa kasi na Young Africans kwa bahati mbaya sana wanapata matokeo katika nyakati ngumu za wachezaji wao ambao wanapata matokeo katika nyakati ambazo wachezaji wao muhimu bado hawanashindwa kuonyesha ile performance ambayo wengi wanaitazamia.
Kwenye nyakati ngumu kama hizi, kama mshambuliaji ama kama mchezaji ndani ya kiwanja, unapaswa kufanya nini?
Ningekuwa mshauri wake kwa sasa hivi au ukiwa mchezaji katika nyakati ambayo anapitia Prince Dube sasa hivi, ni kuweka pamba kwenye masikio yako, kutosikia maneno ya mashabiki, maneno ya waandishi wa habari, kwa sababu mwisho wa siku waandishi wa habari wanaoandika hizi habari za michezo, wanaotoa maoni yao, hawezi kuacha kuzungumza, hawezi kuacha kuandika, hawezi kuweka chini kalamu zao kwa sababu wewe unafanya vibaya, ama waanze kukusifia, waanze kukupa moyo. Hilo sio jukumu lako. Usisikilize mtu sasa hivi, focus kwenye kazi yako, focus kwenye kile ambacho unaona wewe ni bora, lakini pia wasikilize walimu, wasikilize watu wako wa karibu, lakini pia unaweza ukaihusisha zaidi familia yako, ana mke yule, anaweza akamsikiliza zaidi, anaweza pia akamshirikisha Mungu wake, pengine anaweza kawa pia ndio mwokozi wa hichi ambacho anakipitia sasa hivi, kama alivyowahi kufanya msimu uliopita ambapo alikwenda kanisani akaombewa na mwisho wa siku mambo yakamwendea vizuri.
Yawezekana ukawa ni msimu wa mwisho kwa Dube ndani ya Yanga.
Ya, alisaini mkataba wa miaka 2 mwanzoni mwa msimu. Mwanzoni mwa msimu uliomalizika wakati anasajiliwa kutoka Azam. Kwa hiyo huu ni msimu wake wa mwisho Young Africans kwenye ile miaka 2. Kwa hiyo asipoboresha kiwango chake, asipofikia numbers ambazo alizifikia msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita alihusika kwenye ligi karibia kwenye magoli 20. Kwa alikuwa na namba nyingi nzuri za kuvutia. Kwa hiyo ukiwa na namba nzuri za kuvutia kama alizozitengeneza msimu uliopita, watu wanatarajia zaidi ya kile ambacho alikifanya. Kwa hiyo kwa huu mwendo ambao ameanza nao wa chini, inakuwa ni ngumu kuona kama anaweza kafikia hizo level ambazo alizifikia msimu uliopita, lakini bado ni mapema mno, na kama tulivyomuona msimu uliomalizika alipo pick up form yake, basi alikuwa anafunga sana, alikuwa na assist sana, na mwisho siku akawa na hiyo goal contribution ya magoli 20 zaidi, goli na assist zaidi ya 20 kwenye msimu mzima wa Young Africans. Kwa hiyo hizo ndo standard ambazo anashindana nazo. Kwa hiyo ni mchawi wake ni yeye mwenyewe kutokana na
Kuna swali moja hapa nitaka tumalizie. Dube ndo mtu ambaye anaonekana anazungumzwa sana kutokana na Yanga kutokuwa na matokeo mazuri hasa kwenye eneo la ushambuliaji, lakini Andy Boyeli ni kama hazungumzwi, lakini na yeye pia amekuwa akipata nafasi. Ishu kubwa imekuwa ni yeye kuweka mpira kambani.
Andy Boyeli kidogo hajazungumzi sana kwa sababu ameletwa Young Africans kama msaidizi wa Prince Dube, yani mshambuliaji namba 2 nyuma ya Prince Dube, kwa sababu Prince ni mshambuliaji namba 1, alafu Andy Boyeli ni mshambuliaji namba 2 wa Young Africans. Kwa hiyo ule mzigo wa matarajio unatofautiana. Yani Andy Boyeli alipotoka Sekhukhune United kule Afrika Kusini, hakuwa mchezaji huyo tegemeo kwenye kile kikosi, na hata rekodi ambazo alitoka nazo kule zilikuwa hazivutii. Alifunga goli moja sijui kwenye miezi 6 ya mwisho wakati anachezea ligi ya Afrika Kusini PSL. Kwa hiyo hakuwa na ile burden kubwa sana ya matarajio kama ambayo iko kwenye mabega ya Prince Dube. Na kinachomfanya sizungumze sana ndo huo umuhimu na kipaumbele kwenye kikosi cha Young Africans, na hata dakika ambazo amepatiwa Young Africans ni chache kulinganisha na dakika ambazo amepewa Prince Dube. Kwa hiyo utofauti na uko hapo, lakini endapo naye kama akipata dakika nyingi za kucheza, za kuanza, basi hakuna doubt kwamba mijadala pia nayo itafunguliwa kumuhusu yeye. Lakini kwa sasa hivi focus kubwa ipo kwa Prince ambaye yeye anapewa kipaumbele cha kwanza na kucheza dakika nyingi kuliko Andy Boyeli. Lakini wote ni washambuliaji, na mshambuliaji siku zote anaishi kwa magoli ambayo anafunga. Ukitengenezewa nafasi ukazikosa, watu watazungumza. Hata Andy Boyeli nafikiri kuna mchezo wa awali dhidi ya Wiliete ya Angola alipata nafasi ya kuanza ule mchezo wa pili Benjamin Mkapa, alitengeneza nafasi kadhaa lakini akapoteza. Watu walijaji, lakini Dube mechi za hivi karibuni amerejea kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, amepata dakika nyingi lakini bado ameshindwa kuonyesha convert nafasi. Kwa hiyo mijadala mingi ipo kwake tofauti na mtu kama Andy Boyeli.
Yanga walifanya makosa kumwacha Kennedy Musonda.
Hawakufanya makosa kwa sababu Musonda hata wakati anasajiliwa Young Africans, tukisema kwa mfano kwenye mechi 100 labda, mfano kwenye mechi 100 labda alizocheza Young Africans, mechi zaidi ya 90 Amecheza out of position, alikuwa anatokea kulia, anatokea kushoto, ama behind striker, main striker, kama supporting striker. Kwa hiyo alikuwa hakutani sana na opportunity nyingi katikati akicheza kama mshambuliaji kinara, tofauti na washambuliaji ambao waliopita aliwakuta kama Fiston Mayele ama msimu wake wa pili aliokutana pia na PRINCE Dube kama mshambuliaji namba moja.